Na mtazamaji wa CHAWAMATA TV, naitwa Dickson Bisare, karibu. Hii ni CHAWAMATA TV, tunazungumza michezo na leo tumepata bahati ya kumtembelea mchambuzi mkongwe kabisa kwenye masuala ya kimichezo, na leo tumefika ofisini kwake hapa, tunakuja kupata mawili matatu kutoka kwake. Kubwa zaidi tutakuwa tunazungumzia Dar es Salaam Derby ambayo tumetoka kuitazama, Watanzania wametoka kuitazama, lakini pia tutazungumza, kuna mashabiki wake ambao wamekuwa wakijiuliza Dominick Salamba ameenda wapi, kwa sababu ni muda mrefu sasa, takriban tuseme ni miaka miwili haonekani kwenye mambo haya ya kimchezo, na leo ataenda kutuwekea wazi bayana kabisa kutuambia yeye yupo anafanya kitu gani. Kwanza kabla ya kuanza mahojiano yetu mafupi, Dominick Salamba, umekuwa watu wanajiuliza Dominick Salamba yuko wapi? Ghafla alikuwa amepotea. Labda unaweza ukaweka watazamaji wanaotufuatilia, Dominick Salamba yuko wapi na anafanya nini kwa sasa?
Na nafikiri mimi nipo, Dominick Salamba yupo, lakini tu ni katika kuweza kuchange wakati mwingine tunasema lifestyle ya maisha au na mwenendo wa maisha. Ndio maana leo hii wengi walikuwa wananiona nikiwa katika Azam Media nikifanya kazi, ni kituo ambacho kiliweza kunifanya nikatambulika. Leo pangekuwa kuna Dominick Salamba bila Azam Media, kwa sababu ndio ile ambayo iliniamini ikanipa nafasi nikafanya kazi na nikaweza kuchukua pale ujuzi na vitu vingi nijifunzia pale, mpaka ikafika hatua nikawa nasema imefika wakati unatosha niweze kuendelea na shughuli zangu nyingine. Ndipo nikaweza kufungua Salamba TV online na saizi nina Salamba Radio online, lakini soon nakwenda kuwa na ile radio kabisa kwa maana ya kwenye frequency nakwenda kupatikana, na tunaendelea kukua. Nafikiri umekuja leo umeona studio zetu, umeona tunachokifanya. Kwa hiyo tunafanya improvement siku zote. Unapopata nafasi ya kujifunza unajifunza, baadaye unachukua ujuzi, unakwenda unaongezea ujuzi wako mwingine, unaweza kukua. Na ndio maana ya maisha kwamba kuna watu ambao watakupatia mwendo, lakini wewe inabidi kutafuta kasi na maarifa mengine. Kwa hiyo nilikuwa niko Azam Media, nimefanya kazi, wamenitengeneza, nimekuwa mtu ambaye nafahamika, naweza kufanya kazi kwa muda huu, na mimi nimeweza kuajiri vijana wengine wengi, umeweza kukuta hapa nafanya nao kazi, na lengo langu niendelee kukua na kuikuza industry ya media, si tu kwa manufaa yangu, lakini pia kwa vijana wengi ambao wakati mwingine walikuwa wanatamani kuwa kama sisi au kuwa zaidi ya sisi. Kwa hiyo ni swala zima tu la mchakato na muda, lakini binafsi namshukuru Mungu nipo na nafanya kazi kwa watu wote ambao wameweza hawanioni katika Azam Media, maana yake nipo napatikana kupitia my platform zangu zote, kwa maana YouTube ukienda Salamba TV unatukuta, ukienda Facebook, ukienda Twitter, ukienda X, lakini pia kupitia Salamba Radio ambayo kimsingi saizi inafanya vizuri, na baada ya miezi miwili wataanza kutusikia katika mikoa ya Morogoro, Dar es Salaam, Pwani na Tanga.
Hongera sana Salamba.
Nakushukuru pia.
Tumetoka kutazama mchezo wa Dar es Salaam Derby, mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wa soka Tanzania bara, lakini pia nje ya Tanzania. Ni mchezo ambao ulikuwa unafuatiliwa na watu wengi. Wewe ukiwa kama mchambuzi wa masuala ya michezo, mchezo wa uliona ni mchezo ulikuwa mchezo wa aina gani?
Nafikiri kwa maana ya mechi ilikuwa ni mechi yenye mvutano, kwa sababu ukiangalia Azam ana gap kubwa na Yanga ambalo ameweza kuachwa, lakini still bado ana nafasi ya kuweza kuwania ubingwa kwa sababu tupo katika mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo walikuwa wanatamani wapate matokeo ili kuweza kupunguza gap, na hasa ukipata matokeo dhidi ya title contendant au ya bingwa mtetezi wa msimu uliopita, maana yake unakuwa una character za ubingwa, kwa sababu ili uweze kuwa bingwa lazima uchukue point kwa ambaye anatetea kombe lake yupo. Kwa hiyo walikuwa wameingia kwenda kujaribu kuchukua alama 3 na kuweza kupunguza gap la alama 8 zifikie alama 5. Lakini pia ilikuwa ni mechi ambayo ya kuonyesha kwamba na wao ni timu kubwa, kwa sababu uwezo ukasema ni timu kubwa kama haupati matokeo dhidi ya Simba na Yanga ambao ndio wamekuwa wakidominate kwa muda mrefu. Kwa hiyo aliingia kwenda kuonyesha thamani, ndio akaingia jana wachezaji wake wengi walicheza kikubwa kwa sababu walikuwa wanakutana na timu kubwa. Ili uweze kuwa mkubwa uweze kudominate Simba, idominate Yanga, na utakuwa kwenye kundi la wakubwa. Lakini kwa upande wa Yanga walikuwa na vita kwa sababu tofauti ya pointi iliyopo baina yao na ambaye anafuata ambaye ni Simba ndio wanapambana kwa ukaribu, zilikuwa na alama 5. Kwa hiyo walikuwa wanatamani hiyo gap lizidi kuendelea pale pale kwenye alama 5, na ikiwezekana pengine Simba naye akipoteza waweze ku strengthen gap. Lakini kwa bahati mbaya mechi ikaweza kutoka sare ya bila kufungana, mechi ambayo kimsingi ilikuwa ni mechi ya kimbinu, lakini hatukushuhudia zaidi Mpira mzuri kwa sababu Yanga kwa sehemu kubwa waliingia kwenda kama ku defense, walikuwa wamekaa nyuma ya mchezo na kuacha Azam wakati mwingi waweze kuwashambulia, lakini na wenyewe walikosa umakini na maarifa ziada ya kupata matokeo. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri ya kawaida kwa sababu hatukuona ubora mkubwa, hatukuona mechi nyingi ambazo tumezoea za Yanga na Azam zinakuwa ni mechi ambazo ziko open, zinakuwa zina ufundi mwingi, zinakuwa za magoli mengi, unakuta 2-2, 3-2 na mpira wa miguu obvious ni magoli. Kwa jana hatukupata ladha ya magoli, lakini tumeshuhudia tu mchezo wenye ufundi na mwisho wa siku Yanga wakaweza kusekiwa kupata alama moja.
Unadhani kutokupata magoli kwa mchezo wa jana kulichagizwa na nini hasa?
Kwanza nasema jambo la kwanza, tahadhari kwenye kila timu ilikuwa na tahadhari kwa sababu timu zote mbili walikuwa wanaogopana, kwa maana kwamba wanakwenda lakini kwa tahadhari. Kwa hiyo walikuwa wanaweka idadi ndogo ya washambuliaji. Unaweza kuona kwa upande wa Azam jana sehemu yao ya ushambuliaji ilikuwa na watu wachache, lakini pia Yanga ni kama walikuwa wamemwisolate Depu yuko peke yake, unakuta nyuma kuna Okelo, kuna Dube, lakini wakawa wamwacha mwenyewe anapambana na safu ya ulinzi ya Azam, na wakati mwingi walikuwa wanataka kucontain sehemu ya katikati. Lakini kitu kingine ambacho kilichangia ni makosa ya kiuamuzi. Kuna sehemu moja yamechangia kufanya matokeo yasipatikane kwa sababu kuna nafasi mbili ambazo Yanga waliweza kuzipata. Nafasi moja ilikuwa ni ya Maxi first half ambayo kimsingi wakahukumu kama ni offside, haikuwa offside, lakini pia nafasi nyingine, nafasi ya mwisho kipindi cha pili dakika za nyongeza ambako Yanga walitakiwa waweze kupewa mkwaju wa penalty na pengine ungeweza kubadilisha matokeo kutoka kwenye bila bila kwenda kwenye 1-0.
Azam walionekana kudominate mchezo. Azam kwa maana walicheza mchezo ambao ulikuwa ni mchezo bora kuliko Yanga, kuonyesha Yanga. Unadhani Florent Ibenge aliwawini sehemu gani hasa upande wa Yanga?
Ibenge ni miongoni mwa walimu wakubwa, walimu ambao wanapenda kucheza mechi kubwa, lakini pia ni mastermind moja mzuri sana. Na nilijua hilo. Aligundua kwamba ukiwaangalia Yanga silaha yao kubwa inaanzia kwenye defense. Wana walinzi ambao wanaanza kutengeneza mashambulizi. Whether ni Israel Patrick, Mohamed Hussein, akiwa ni Mwamnyeto, akiwa Jobu, akiwa Baka, wanaanza kushambulia kutokea nyuma na nguvu yao kubwa ipo sehemu ya kiungo, ndiko ambako Yanga wanapika magoli. Siku ambayo atakuwa katika uwezo wake au akiwa Duke Abuya, akiwa Max, akiwa na Mudathir, wakiwa katika piki yao, maana Yanga wanaweza kuchakaza wakati wowote. Kwa hiyo kifanya ilikuwa ni ku disconnect hiyo connection. Kwa hiyo kifanya walikuwa na place wafanya high pressing kwa upande wa walinzi wa Yanga. Kwa hiyo walikuwa wakipata mpira kabla hawajafikiria kuanza kutafuta channels za kuweza kulinki na viungo, Azam wanakuwa na watu watatu mpaka watu wanne. Kwa unakuta wale walinzi wa Yanga wanapata pressure, wanapiga mipira katika maeneo ambayo hayakuwa kwenye plan. Na ni sele ambayo Azam waliitumia almost dakika nyingi za mchezo na kujikuta mawasiliano kati ya wakina Mohamed Hussein, wakina Israel Mwenda na walinzi na viungo ambao walikuwa nao yakawa yamekatika, na muda mwingi Yanga wakawa wanakata kama timu mbili. Kuna wakati tunaona wakienda mbele wako wachache, muda mwingi wako nyuma, kwa sababu walikuwa wanakosa hiyo rhythm au connectivity kutoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine, ukizingatia wao ni wazuri zaidi kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo Ibenge alijua cha kufanya ni kuwa press, usiwape nafasi ya kukaa na mpira na kufikiria. Kila ukishika mpira umekuja watu wawili, unakosa option, either utapiga back pass au square pass au utapoteza mpira au utatoa nje. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa njia ambayo ameingia nayo. Kwa hiyo kitu pekee ambacho Yanga walitakiwa kukifanya ilikuwa ni kuchange approach. Badala ya kuendelea kukua sodi kwenye sehemu ya katikati, itakiwa wenyewe waweze kufungua mchezo, na kama wangekuwa na watu wenye kasi, maana yake wangeweza kushambulia kupitia kwenye flanks, kwa maana ya counter attack.
Kwa kocha wa Yanga Pedro alionekana jana kuanzisha na washambuliaji wawili, Prince Dube lakini Depu. Unadhani kuanzisha washambuliaji wawili kwa wakati mmoja ilikuwa ni tension ya mchezo au ilikuwa kimbinu zaidi kwa utaalamu wako?
Ile ni mbinu, kwa sababu alijua kwamba kama utakuwa na mshambuliaji mmoja, maana yake utawafanya walinzi wa Azam waweze kuwa free. Yaani ukiwa na mshambuliaji mmoja, maana yake utafanya kina Himid Mao, utafanya kina Lusajo, utafanya kina Pascal Msindo na kijana ambaye alikuwa ameanza waanze kufikiria zaidi kuwa offensive kuliko kuwa sehemu ya kulinda. Kwa hiyo ukiweka walinzi wawili automatically utamfanya Himid Mao asifikirie kwenda kulinki na Akaminko, afikirie kuwa ni replacement whether ya Lusajo pale ambako atakuwa amekwenda kucheza mpira, kwa sababu unajua kwamba wakiwa wana yaani ukiwa na washambuliaji wawili ambao wanatisha, uwiano mdogo kuweza kuwakaba, lazima uwe na walinzi wanne. Ukiwa na walinzi watatu maana yake wanaweza kupita. Kwa hiyo safu nzima ya Azam ikijikuta inashambulia kwa nidhamu na haiwezi kuvuka sehemu ya katikati. Ndio maana jana hukumuona Pascal Msindo akipanda sana kwenye eneo la mbele kwenda kushambulia, lakini muda mwingi alikuwa yuko kwenye sehemu ya ulinzi. Kwa hiyo ilikuwa ni njia ambayo Yanga waliingia nayo kwenda kujilinda kwa kushambulia. Kwa hiyo ile ilikuwa ni njia kiufundi, ni very technical ambayo mwalimu aliingia nayo, lakini baadaye alishindwa kulink up na viungo katikati, na ndio maana mwisho siku hakutengeneza nafasi nyingi.
Kutoka kwa Mudathir Yahya basi kuingia Pacome Zouzoua, kitu ambacho wengi walikuwa wakitegemea kwamba Pacome anaenda kuwepo kwenye Kikosi ambacho kitacheza kwenye mchezo wa hiyo jana. Unadhani hili lilichagizwa na nini hasa?
Nafikiri jana Mudathiri hakuwa kwenye ubora mkubwa. Mudathiri akiwa kwenye ubora, Yanga anafanya vizuri sana kwa sababu anacheza kwenye eneo kubwa na ana uwezo wa kudrive team kwa sehemu kubwa, na ndio anakuwa ni link up mzuri, na wakati mwingine anakuwa anakaa mbele au nyuma ya mshambuliaji. Lakini jana hakuwa kwenye siku nzuri. Unaweza kuona mpira mingi ambayo alikuwa anaipata ilikuwa inapotea, maamuzi mingi hayakuwa sahihi, ni sehemu ya mchezo, pengine fatiki ya mechi iliyopita ambayo alikuwa ametoka kucheza Yanga dhidi ya Tanzania Prison, ilikuwa ni mechi ngumu. Kwa hiyo baada ya pale mwalimu na akaona wapo kwenye presha kubwa sana, Azam ikawa alifika hatua wakaamini kwamba wao ndio wanatakiwa kushambulia na Yanga aweze kulinda, na Yanga wakarudi nyuma. Kwa hiyo cha kufanya waingizie mtu ambaye atawafanya wawe wana akili ya kulinda. Wakiwa na akili ya kulinda maana yake hawatakuja wengi. Kwa hiyo na baada ya kweli kumuingiza Pacome, ina maana Azam walistop plani yao ya kuweza kuattack zaidi na wakajikuta muda mwingi upo katikati kuweza kumcontain, kwa sababu kwa Pacome huwezi ukamlinda na mtu mmoja. Kwa hiyo ilikuwa Yanga jana walikuwa wanaingia, walikuwa wanapangua mipango ya Azam ya kushambulia kwa wao kujilinda, walau at least waweze kusecure alama moja.
Kuna tukio ambalo limekuwa ni gumzo linazungumzika kwenye mitandao ya kijamii baada ya mchezo hiyo jana. Follow aliyochezewa Prince Dube akichezewa na Fuentes Mendoza, zilikuwa dakika za mwisho. Kwa upande wako au kwa maoni yako, ile mwamuzi alifanya kubalance mchezo au ilikuwa ni sahihi kwa maamuzi aliyoyafanya hiyo jana?
Aliamua Yanga wasipate bao. Yaani mwamuzi jana alikuwa ni sehemu ya kutaka Yanga isipate matokeo. Kwa hiyo ni tukio ambalo aliona, ila hakuamua kutoa hiyo faida ya adhabu katika lile eneo, kwa sababu alikuwa ni pana kila sababu, mpira nao Dube anatani ipo kwenye boxi, ikitokea obstruction maana yake ni foul, ikitokea fouls maana yake ni penalty. Kwa hiyo kuna wakati tumekuwa tuna waamuzi wakati mwingine sijui ni kuelekezwa au sijui ni tabia, yaani wanafanya vitu ambavyo vinashangaza, na wakati mwingine nafikiri wana tabia kwamba ni mechi ya dabi, ukitoa penalty dakika za mwisho watakuonaje, na kwa sababu kwamba mpira uongozwa na busara, unaongozwa na sheria na kanuni.
Kwa upande wako ilikuwa
Kwa hiyo binafsi nafikiri halifanya makusudi kuwanyima Yanga penalty yao halali ambayo itakuweza kupewa dakika za mwisho, na pengine ingeweza kubadilisha hali ya mchezo.
kumekuwa na malalamiko mengi sana kuhusu waamuzi Premier League msimu baada ya msimu kwamba wanashindwa kutafsiri sheria namba 11 kwa maana ya offside. Unadhani shida iko wapi kwa waamuzi hawa?
Nafikiri shida ipo kwenye mfumo mzima wa mpira, sio waamuzi tu. Kuna changamoto kwenye mfumo mzima wa mpira, hauko sawa, na nafikiri kama kuna kipindi ambacho pengine serikali au BMT au waziri anatakiwa aweze kuangalia mfumo wetu kipindi hiki, vinginevyo mpira wetu unakwenda kupotea na kuharibika, kwa sababu utazungumzia leo waamuzi, lakini vipi matukio ambayo anakuwa anafanya bodi ya ligi? Wakati mwingine mtu anafungiwa mechi 5, mechi 3, 6, yani havieleweki.
Mechi sita.
Wakati mwingine mechi inaahirishwa tu. Haya, mechi ya Simba juzi mvua imeahirishwa, wakati kulikuwa kuna siku ya pili na Simba na mchezo, kwa nini sichezwe? Mpaka wanaifuta. Kwa hiyo sio tu waamuzi, ni organi nzima ya mpira ina shida. Kwa hiyo ni mwendelezo. Huku unakuta mtu anafungiwa mechi 3, huyu lazima ni mechi 6, huyu miezi 3, mwingine kwa sababu anafungiwa maisha, mwingine aguswi. Kwa hiyo pamekuwa pana vitu vingi ambavyo haviusaidii mpira, lakini vinawasaidia watu pengine kwa maslahi yao binafsi au wana dhamira zao. Kwa hiyo waamuzi ni pati ya matatizo mengi tulionayo, sio pekee tatizo, matatizo yako mengi. Ndio kuambia kwamba hata kwenye bodi ya ligi kuna shida pia.
Kuna ujio wa VAR. Kwa upande wako unadhani kama huoni kama kuna umuhimu sana wa kutumika kwenye michezo yetu hii ya ligi kuu, NBC Premier League, mfumo wa VAR?
Hauwezi kusaidia kwa sababu VAR haijiongozi yenyewe, wanaongoza watu. Na watu wenyewe ndio hawa ambao tunawazungumza kwamba kila siku wana makosa ya kibinadamu. Kwa hiyo VAR sio kitu ambacho kinaweza kusema. VAR inaongozwa na watu. Kwa hiyo lazima kwanza uanze kuwa na watu smart. Ukipata watu smart ndio dai VAR. Maana VAR ni kama ni assistance video referee, inakuja kukusaidia pale ambako ulikuwa hujaona na ukitaka kuona. Kukusaidia pale ambako hujaona na ukitaka wewe kuona. Hasa kama unataka kuona yenyewe ina msaada gani? Haina msaada. Kwa hiyo kama hutaki, hutaki. Kwa hiyo kama aliamua leo hamna goli, hamna goli tu. Hata kama utaweka kwenye VAR haisaidii. Kwa hiyo kubwa ni kuchange mentality, tupate watu ambao watakuwa na hofu, watu ambao watatamani kuona mpira unakuwa, watu ambao watakuwa ni wasafi kwenye mpira. Kinyume na hapo, mpira wetu unakoelekea siko kuzuri.
Maoni yako sasa kwa uongozi BMT, serikali, lakini pia bodi ya ligi, unawaambiaje kuhusu matukio ambayo yanakuwa yanafanywa na waamuzi, wafanye nini ili mambo yapungue?
Yaani sio tu waamuzi. Yaani ukisema tu waamuzi kuna watu unawaacha. Yaani waamuzi na bodi ya ligi wana changamoto. Kwa hiyo ni wakati sasa wa serikali na wadau mbalimbali na mheshimiwa waziri Paulo Makonda ni waziri kwenye sekta hiyo na tunafahamu ni miongoni mwa viongozi ambao wanapenda matokeo siku zote. Maeneo mengi ambayo amekaa amekuwa akitaka matokeo. Ni mtu ambaye anataka taratibu ziweze kufuatwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba atakuwa anayaona na kuweza kusikia maoni ya wadau. Kuna haja ya kuwa na mjadala wa kitaifa wa namna gani tutakwenda kuokoa mpira wetu. Lakini tukichukulia mpira ni kama tu ni segment ya watu fulani ambao wanaongozwa wanavyotaka, hapana, tunakosa sana mpira. Kwa sababu wamekuwa wakifanya maamuzi mengine ambayo hata haridhishi, lakini nobody cares kwa sababu tu iko kwa kisingizio kwamba mambo ya mpira haingiliwi na serikali, ni independent na FIFA. Hasa huu mwamvuli tukiendelea kuuacha ukapata watu ambao hawana nia njema, hatuwezi kufika. Kwa hiyo kuna haja kukaa kuna mjadala wa kitaifa. Siamini kwamba watu pekee ambao wana uwezo na akili nyingi za kuonyesha mpira ni wao tu. Kuna Tanzania wengi ambao wako smart na wanaweza kusaidia kuweza kutufikisha mbali, kwa sababu mwisho wa siku nataka mpira wetu ukue. Kwa hiyo kuna haja ya kuweza kuliona hilo kwa namna nyingine, kwa maslahi ya kuweza kusecure. Mimi nimeanza kuangalia mpira tokea enzi ya Fati, lakini sijawahi kushuhudia kipindi ambacho kimekuwa kina mambo ya ajabu kama kipindi hiki. Yaani katika umri wangu wote kipindi hiki ndio kuna matukio ya ajabu. Yaani hata wale waamuzi wa mchangani hawafanyi mambo kama haya. Yaani kuna waamuzi ambaye hajasomea kabisa, lakini ukienda mchangani ukiangalia yuko smart kuliko waamuzi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na kuna vitu vingi vya kuangalia. Tuangalie hata origin yao hao waamuzi, mafunzo yao wanapata wapi? Mafunzo yao ni ya muda gani? Maana unaweza kusema mtu tu ana wiki mbili ana preliminary. Wiki ngapi? Yaani ndani ya miezi 6 ana leseni A. How? Si unaelewa? Kwa lazima tuangalie hata mitaala wanaofundishiwa ikoje? Wanasomea wapi? Kwa uhodari gani? Si unaelewa? Kwa lazima kuwe kuna hizo organs. Kinyume na hapo, tutakuwa tunapata watu ambao watu wapo tu. Watu wanakuja kama part time. Kuta mtu ana kazi yake, mwalimu, ni askari, ni nani, anakuja. Kwa hiyo hata ukimfungia, he don't care. Hakuna anachopoteza. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya kuwa na mjadala mkubwa. Leo hii unazungumzia Burundi, wana makocha wengi nje ya Burundi waliamua kuwekeza na kuwapeleka shule Belgium na maeneo mengine. Ukimpata mwalimu wa Burundi akifika hapa ana yuko much more materialized compare na makocha wetu wa ndani, kutokana na aina ya kozi wanazozisoma, kuweza kuandaa program na vitu vingine vingi. Waangalie walimu wote wa Burundi na maeneo mengine. Kwa hiyo waliamua kuwekeza kwenye hilo eneo. Ndio maana leo ni rahisi kuona wakiwa Tanzania, wakiwa Kenya wanafundisha timu kubwa. Kwa nini? Kwa sababu kama taifa liliamua, sisi wa kwetu muundo wake ukoje? Wa kuweza kupata hao makocha, kupata hao waamuzi wanapatikana vipi? Wiki mbili tayari una certificate. Mafunzo mengine tena wiki tena zingine mbili certificate nyingine. Kwa hiyo ukihudhuria certificate nne tayari una class C, una class B. Sio kweli, hakuna kitu kama hiko.
Ni jambo ambalo bodi ya ligi pia wanatakiwa wafanye kazi kubwa sana kuhakikisha haya.
Sasa hii sio bodi ya ligi. Yaani sasa tunaambia ni wewe mwenyewe unafanya afu mwenyewe tena uanze kujichunguza. Hii ni zaidi ya wao. Yaani hii ni zaidi ya wao, kwa sababu kama wao wenyewe wana maamuzi ya kushangaza, je, kamati ya waamuzi ambao wanasimamia wao itakuwa na nini? Yaani kumlalamikia bodi ya ligi ni kupoteza muda. Kwa sababu wao wenyewe wana matukio ya kushangaza mpaka tunashangaa mengi wanayoamua. Sasa huyu chini atafanya kitu gani? Kweli ni jambo la kitaifa ambao kama kweli tunataka mpira wetu ukue, ifike hatua tuache kuoneana aibu. Tusimame katika misingi ya mpira. Watakao kuingia pale wajue kwamba wana jukumu la kuweza kupeleka mpira wetu mbele na sio kuangalia maslahi yao binafsi. Haiwezi kutusaidia.
Kwenye mchezo wa hiyo jana, ni bato ipi labda ya mchezaji ambaye wewe binafsi wakati unaufuatilia mchezo huo ulikufurahisha zaidi, lakini pia ingizo dogo la wachezaji kwenye hizi timu kubwa Azam, Yanga lakini pia Simba. Yanga, Azam katika dirisha dogo hili la usajili, Azam amemuingiza Ngita ambaye alianza jana. Yanga pia wana wachezaji kama Allan Okello. Ingizo dogo hili la wachezaji kwenye timu hizi limeleta ukubwa gani kwenye timu husika?
Kwanza nafikiri kwa maana jana bato ilikuwa ni bato kati ya Lusajo na Fontes ambao walikuwa wanaifanya kwa Depo. Waliweza kumdhibiti vizuri sana. Hawakumpa nafasi kabisa ya kuweza kuonekana. Na tunajua Depo ana matumizi makubwa ya nguvu, mjanja, lakini waliweza kumdhibiti kweli kuwa ni nzuri kuweza kuiona ile challenge ambayo ikitokea, matumizi ya nguvu, akili wakati mwingine. Kwa binafsi ilinifurahisha, lakini pia hata eneo la katikati Faisal, kazi ambayo alikuwa anaifanya, alikuwa anakutana kina Max, kina Duke, ilikuwa ni shughuli moja nzuri. Faisal tunajua anataka kuonyesha yeye ni mkubwa na mchezaji mkubwa na ana hadhi ya kuwa nyota wa kimataifa katika Tanzania. Kwa hiyo mara nyingi mechi kama hizi anakuwa ana unique performance, Siku zote. Kwa hiyo waliweza kupambana nayo, lakini kwa maana ya maingizo mapya tumeweza kuona, mtoka kumzungumzia wa Azam amekuwa na mchango mzuri, lakini pia hata beki wao nambari 2 nafikiri kijana mdogo amemtoa timu B, amekuwa na kiwango kizuri sana na ameweza kuihold ile pressure na kufanya vizuri. Lakini pia Zidane Sereri kijana mdogo ameweza kuclick na waliweza kumwamini. Kwa binafsi naamini kwamba ni maingizo ambayo Azam yameweza kuwasaidia, lakini pia wamekuwa na uwezo wa kuweza kutumia vijana katika timu yao kubwa. Kwa upande wa Yanga bado ukimtoa Depo ambao ni ingizo jipya, bado Okello bado hajawa katika level ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kuweza kumuona, lakini sometimes anahitaji apate muda. Kwa hiyo nafikiri hayo ndio naweza nikazungumza katika siku ya leo.
Kwa upande wako wa mwisho sasa, nafasi ya mwisho kabisa, unawaambia nini sasa mashabiki wa Yanga ambao wameonekana kuwa wameonewa, wanaonekana kama wameonewa jana na mchezo na maamuzi ya mwamuzi wa jana katika mchezo wa jana wa Dar es Salaam Derby, unawaambia nini?
Nafikiri sio muda wa kulalamika, ni muda wa kujipanga, kwa sababu mwisho siku mwamuzi alishatoka. Hata kulalamika haikusaidii, alama ushakosa. Kwa hiyo waweze kujipanga, waregeni, waangalie timu yao, wapambane, wapate matokeo. Ligi ni ngumu, ndio kitu pekee cha kufanya, kwa sababu ukishalalamika, lalamika mara moja, endelea na shughuli nyingine. Lakini ukisema uendelee kulalamika tu haisaidii, kwa sababu tayari matokeo yashatoka na hamna namna ya kuweza kuyabadilisha.
Asante sana.
Karibu tena.
Na mtazamaji, huyu alikuwa ni Dominick Salamba, ni mchambuzi wa masuala ya kimichezo. Tumetoka kuzungumza naye hapa, tumepata mengi. Nikwambie tu kwamba kama ndo kwanza umejiunga nasi, hii ni CHAWAMATA TV, tulikuwa tunazungumza kimchezo na mgeni wetu leo siku ya leo ni Dominick Salamba ambaye ametupitisha kwenye masuala ya kimchezo. Tulikuwa tunazungumzia Dar es Salaam Derby, lakini pia mwenendo wa waamuzi wanaochezesha michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya NBC Premier League. Kwa nini wameonekana kuwa na makosa ya kujirudia msimu mmoja hadi msimu mwingine? Tumezungumza mengi. Nikwambie kwamba tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Instagram, lakini pia X, bila kusahau Instagram tunapatikana kwa jina moja tu, CHAWAMATA TV. Ingia pale subscribe ili unakuwa wa kwanza kupata taarifa ambazo zinakufikia ndani lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Naitwa Dickson Bisare, nyuma ya kamera yupo Abu Twalib Mustafa ambaye tumekufikishia haya. Asante na kwaheri.